Mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mujibu wa madaraka niliyopewa katika ibara 148 kifungu kidogo cha pili kifungu kidogo cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 29 mabano 5 cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, ninawapa kamisheni kuwa maafisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha Luteni Usu kuanzia leo tarehe 28 Novemba mwaka huu 2024. Mwenyezi Mungu awasaidie.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maafisa wapya sasa wanapaa gwaride baada ya kutunukiwa kamisheni.
Yes, ladies and gentlemen, the newly commissioned officers are now taking their new ranks.
Kama unapiga picha.
Afisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, naapa kwa dhati kwamba nikiwa mzalendo nitakuwa mwaminifu kwa nchi yangu, nitaitumikia nchi yangu katika utumishi wangu na katika cheo chochote, nitatii sheria, kanuni zote zilizokwisha tolewa na zitakazotolewa mara kwa mara na kuwa kwa mujibu wa sheria. Nitafunza na kuwazoesha nidhamu nzuri, utiifu, uhodari na uaminifu. Maafisa na askari watakaowekwa chini ya uongozi wangu nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitamtii, nitamlinda na kumtumikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mungu saidie.
Mara baada ya kutunuku kamisheni, Rais Dr. Samia ametunuku shahada ya sayansi ya kijeshi kwa maafisa wanafunzi wa kundi la tano la mwaka 2021, yani Bachelor of Military Science.
Wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda na timu yako na viongozi wengine wote wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli. Nawapongeza wahitimu wote wa shahada hii ya sayansi ya kijeshi kwa juhudi na maarifa mlioyapata kwa kipindi chote cha mafunzo yenu.
Mkuu wa mafunzo ya kijeshi Monduli, Meja Jenerali Jackson Mwaseba, ametaja sababu za baadhi ya waliojiunga na jeshi hilo kushindwa kuhitimu likiwemo swala la nidhamu.
Mheshimiwa Rais, kozi hii ilifunguliwa tarehe 8 Novemba 2021 ikiwa na maafisa wanafunzi idadi 101, kati yao Watanzania 100 na 1 kutoka nchi rafiki ya Msumbiji. Wanaume wakiwa idadi 64 na wanawake idadi 37. Walioachisha mafunzo ni maafisa wanafunzi idadi 26 kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni maombi binafsi idadi 3, kosa nidhamu idadi 1, tabia isiyoridhisha idadi 5, kutofikia viwango vya kitaaluma idadi 10, kosa uaminifu idadi 1, kwa ugonjwa idadi 2, utoro idadi 1. Na maafisa wanafunzi watatu walihitajika makao makuu ya jeshi kwa ajili ya kufanya taratibu za kwenda kufanya mafunzo nje ya nchi. Hivyo maafisa wanafunzi waliotunukiwa kamisheni na kuwa maafisa leo hii idadi yao ni 74 ambao ni Watanzania. Kundi la 71 mkoa 23 regular. Kozi hii ilifunguliwa rasmi tarehe 27 Novemba 2023 ikiwa na maafisa wanafunzi idadi 128, wanaume wakiwa idadi 107 na wanawake idadi 21. Kati yao Kutoka nchi rafiki ni maafisa wanafunzi idadi 21, ikiwa na wanaume idadi 14 na wanawake idadi 7 ifuatavyo. Forum ya Eswatini idadi 8, ambapo wanaume ni 5 na wanawake ni 3. Kenya idadi 2, mmoja mwanaume, mmoja mwanamke. Malawi idadi 1 mwanaume. Rwanda idadi 2, wote wanaume. Uganda idadi 2, mmoja mwanamke, mmoja mwanaume. Msumbiji idadi 4, wawili wanaume, wawili wanawake. Na Zambia idadi 2, wote wanaume. Walioachishwa mafunzo ni maafisa wanafunzi idadi 33 kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni kukimbia mafunzo idadi 4, kukosa utimamu wa mwili idadi 1, kukosa uaminifu idadi 1, ugonjwa idadi 7, kutokufika viwango vya kitaaluma idadi 12, tabia isiyoridhisha idadi 2, kukosa nidhamu idadi 1, na kwa bahati mbaya mwanafunzi mmoja alifariki wakati wa mafunzo. Hivyo maafisa wanafunzi wa Tanzania waliotunuka misheni na kuwa maafisa leo idadi yao ni 74. Kundi la tatu ni maafisa wanafunzi waliopata mafunzo nje ya nchi. Jumla yao idadi ni 88, ambapo wanaume ni 83 na wanawake ni 5. Waliripoti chuoni kutoka makao makuu ya jeshi kwa tarehe tofauti kuanzia Julai 24 kwa ajili ya maandalizi ya kutumikia kamisheni. Nchi zilizokuwa ni Urusi idadi ya kutosha, Kenya, Msumbiji, Burundi, Uganda, China, Misri, Ethiopia, India na Zambia. Hivyo maafisa wanafunzi waliofanyia mafunzo nje ya nchi uliowatunuka kamisheni idadi yao ni 88. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, maafisa wanafunzi waliotunuka kamisheni leo tarehe 28 Novemba 2024 kuwa maafisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania jumla yao ni 236. Kati yao wanaume ni idadi 203 na wanawake 33. Aidha, maafisa wapya hawa wana elimu na taaluma tofauti kwa mchanganuo ufuatao. Kidato cha sita wako 16, stashahada wako 17, shahada ya kwanza kwa maana degree idadi 203. Hii inajumuisha maafisa idadi 74 utakao watunuku shahada ya sayansi ya kijeshi muda mfupi ujao. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, huo ndio mwisho wa maelezo mafupi ya kozi za maafisa wanafunzi waliotunuka misheni leo na kuwa maafisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tunakushukuru sana kwa ujio wako na kutunuka misheni siku ya leo. Rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kuwezesha kuhudhuria sherehe hizi za mahafali ya 5 tangu kuanzishwa programu hii na ya pili tangu chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli kilipata hadhi ya kujiendesha na kusimamia chenyewe. Kwa niaba ya maafisa na askari na watumishi wa umma wa chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli, napenda kutoa shukrani za dhati kwako Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kukubali ombi letu kwa tunuku shahada ya kwanza sayansi za kijeshi wahitimu waliopo mbele yako idadi 75 leo tarehe 28 Novemba 2024. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima hiyo uliotupa kama chuo na kama jeshi lako ambalo lina jukumu kubwa la ulinzi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza wahitimu wote leo kwa kufanya vizuri katika masomo, mazoezi mbalimbali na hatimaye mitihani yao ikiwa ni sehemu muhimu ya kukamilisha hitajio la mtaala wa elimu ya juu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, aidha napenda kuwakumbusha wahitimu kuwa jeshi na taifa kwa jumla limewekeza fedha na rasilimali nyingine nyingi kwao ili kuhakikisha wanapata elimu bora kwa ajili ya manufaa yao binafsi, jeshi na taifa kwa jumla. Taifa linahitaji wasomi walio na uzalendo, nidhamu na maadili mema ambao watachangia kuijenga nchi yetu katika misingi endelevu ya haki na utu. Hivyo wahitimu nayo dhamana kubwa ya kutumia taaluma yenu katika kutimiza wajibu wenu, kutekeleza kwa vitendo malengo mapana ya jeshi na taifa letu kwa jumla. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mahafali ni mafanikio. Kwa kutambua hilo, nitumie nafasi hii kuwashukuru japo kwa uchache waliochangia hatua hii muhimu tunayoshuhudia leo.
Naomba kwa kipekee kabisa kumshukuru General Jacob John Mkunda, mkuu wa majeshi ya ulinzi, kwa maelekezo na miongozo yake katika kila hatua mpaka kufikia mahafali haya. Pili, nawashukuru makao makuu ya jeshi kwa kuwa bega na chuo tangu tulipoanza mafunzo yetu mpaka wakati huu. Wamekuwa nasi muda wote, wametoa miongozo na maelekezo na usaidizi pale tulipohitaji msaada wao ili kufanikisha programu hii ya sayansi ya kijeshi. Na tatu, nishukuru bodi ya wasimamizi wa chuo kwa miongozo ya wasimamizi na maelekezo iliyowezesha jukumu hili kufanikiwa kwa ukamilifu wote. Nimshukuru sana mwenyekiti wa bodi yetu Luteni Jenerali Salum Haji Othman, mnadhimu mkuu wa jeshi na mwenyekiti wa bodi na wajumbe wote. Nawashukuru maafisa na askari, wakufunzi wasaidizi na watumishi wa umma wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli kwa kujitoa usiku na mchana katika kuhakikisha tunafikia malengo tuliyojiwekea. Pia nawashukuru wahadhiri wote kutoka nje na ndani ya chuo, wamefanya kazi kubwa ya kuwafundisha maafisa hawa wahitimu walio mbele yako Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Kipekee pia napenda niendelee kuwashukuru Chuo cha Uhasibu Arusha kwa misaada yao ya hali na mali wakati wote, na wakati mwingine wametoa nafasi kutuongeza uwezo kwa wakufunzi wetu ili wakidhi hitaji la kitaaluma la shahada ya sayansi ya kijeshi. Nashukuru sana Chuo cha Uhasibu Arusha kwa utayari wenu kutusaidia. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya kusema hayo, nakushukuru tena kwa kuwa pamoja nasi mchana wa leo.
Kwa upande wake, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Tax ameeleza umuhimu wa mafunzo hayo kwa ulinzi wa taifa.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, naomba kutumia fursa hii kukukaribisha katika mahafali haya ambayo ni ya tano tangu chuo chetu kianze kutoa mafunzo ya shahada ya sayansi ya kijeshi na ya pili tangu chuo kianze kujisimamia chenyewe katika utoaji wa mafunzo ya shahada ya sayansi ya kijeshi. Hapo awali chuo kilitoa mafunzo haya kwa ushirikiano na chuo cha uhasibu cha Arusha, lakini pia naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda wako na kuja kuwatunuku shahada wahitimu hawa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mafunzo ya shahada ya sayansi ya kijeshi ni muhimu sana kwa jeshi lakini pia kwa taifa letu kwa ujumla. Umuhimu wa mafunzo haya unajidhihirisha kwenye umahiri wa jeshi letu katika kutimiza majukumu yake kwa ufanisi. Mafunzo haya huwajengea uwezo wa kutekeleza operesheni za kijeshi kwa ustadi mkubwa na kuandaa kuwa viongozi wenye maadili, nidhamu na weledi wa kuongoza vikosi vya jeshi. Kitaifa, mafunzo haya huhakikisha jeshi linapata viongozi wazalendo na wenye uwezo wa kulinda mipaka ya nchi na kukabiliana na vitisho vya ndani na nje ya nchi. Kwa ujumla, mafunzo haya yanajenga jeshi imara na taifa lenye uwezo wa kudumisha amani na usalama na kuchangia katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Napenda kulipongeza Jeshi letu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, hususan Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli TMA kwa hatua hii ya kujivunia ya kuweza kutoa wahitimu wa shahada ya kwanza ya sayansi ya kijeshi kwa kujisimamia wenyewe. Leo hii tutakuomba Mheshimiwa Rais watunuku shahada ya kwanza ya sayansi ya kijeshi wahitimu wapatao 75 kama ilivyokwisha elezwa, ambapo wanaume ni 53 na wanawake ni 22. Mafanikio haya ni kielelezo thabiti cha juhudi zako katika kuimarisha jeshi letu katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na katika mafunzo, mbinu za kijeshi na nidhamu. Chini ya uongozi wako, jeshi letu limekuwa na mafanikio makubwa na limekuwa mfano bora wa ufanisi katika kutekeleza majukumu yake ndani na hata nje ya nchi yetu. Leo tunapowakabidhi maafisa hawa majukumu mapya, ninakuhakikishia kuwa maafisa hawa wapo tayari kuitumikia nchi yao kwa ujasiri na uadilifu, wakizingatia maono yako, kujitoa kwako na bidii yako isiyotetereka katika kulinda amani na usalama wa taifa letu. Kwa niaba ya chuo na wizara kwa ujumla, tunakushukuru Amiri Jeshi Mkuu. Tunaomba Mungu akupe nguvu zaidi, ushupavu wa kuendelea kuliongoza taifa letu na kuendelea kuliletea maendeleo na mafanikio makubwa zaidi kijeshi na kitaifa katika nyanja mbalimbali. Mheshimiwa Rais, kabla ya kukaribisha, naomba na mimi niwapongeze sana wahitimu hawa kwa kufikia hatua hii Na yale yaliyosemwa na mkuu wa chuo basi mkayazingatie, myatumie mafunzo haya katika kutekeleza majukumu yenu kama inavyotarajiwa.
Hata hivyo, wahitimu hao kutoka Tanzania na baadhi ya nchi za jirani wamehitimu katika kozi mbalimbali ikiwemo ya urubani.